Kocha mkuu wa Taifa Stars Miguel Angel Gamondi ameita kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania cha awali ama tunaita provisional squad, ambayo huwa mara nyingi provisional inakuwa ina wachezaji 54. Sasa watu wameuliza kwamba kocha inakuwaje anaita wachezaji 54 alafu baadaye wanafanyiwa tena mchujo. Ipo hivi, huu ni utaratibu ambao umekuwa ukitumika na timu za taifa nyingi sana, ambapo kocha mara nyingi huwa anaita wachezaji wengi na mara nyingi sana anaita wachezaji 54 kama hivi hivi ambavyo ameita kocha Miguel Angel Gamondi. Na faida ya kuwa na wachezaji 54 ipo hivi, kwa sababu hapa watafanyiwa mchujo. Baada ya mchujo watabaki wachezaji labda tuseme 20. Wale 20 wataenda kushiriki michuano husika. Pengine kabla ya mashindano tu kuna wachezaji labda 4 au 5 au 6 tuseme, wakaja wakapata majeraha mazoezini au afya yao ikawa si nzuri, wakaanza kuumwa ghafla. Kocha hatapata ugumu tena kuanza kutafuta wachezaji, maana kuwa katika ile provisional squad kuna wachezaji ambao aliwaacha, atawaita tena na kwenda kureplace wale ambao wamepata shida ya kiafya. Na uchaguaji wa timu unafanyika hivi. Ukiangalia michezo mingi ya ligi kuu ambayo ilikuwa inaendelea, michezo ya shirikisho, michezo ya klabu bingwa, kote huku tulikuwa tunamuona Gamondi akienda kutazama michezo hii, hii yote ikiwa ni kuendelea kuchagua wachezaji ambao watashiriki katika kikosi chake cha timu ya taifa ya Tanzania. Sasa katika hawa wachezaji 54 ambao wameitwa, yupo Hussein Masalanga wa Singida Black Stars, Yakub Suleiman wa Simba, Yona Amos wa Pamba Jiji, Zuberi Foba wa Azam FC, hawa wote ni magolikipa. Lakini kwa Haji Mnoga ambaye anacheza Salford City ya England, yupo Idi Selemani almaarufu Idi Nado wa Azam FC, Ibrahim Abdullah almaarufu Ibra Baka wa Young Africans, Dickson Job wa Young Africans, Faisal Salum, Cyprian Kachwele White Caps FC ya Canada, Ahmed Pipino, Abdul Suleiman Abdul Sopu almaarufu wa Azam FC, Mbwana Samatta Le Havre ya Ufaransa, Morris Abraham Simba Sports Club, Pascal Msindo Azam FC, Wilson Nangu Simba Sports Club, Mohamed Hussein Zimbwe Junior Young Africans, Lusajo Mwaikenda Azam FC, Mukrim Abdallah Singida Black Stars, Nasoro Saadun Azam FC, Lamek Elias Lawi Azam FC, Yusuf Kagoma Simba, Shomari Kapombe wa Simba, Mudathir Yahya Abbas Young Africans, Simon Happygod Msuva Al-Talaba Sports Club ya Iraq, Athumani Makambo wa Coastal Union, Vedastus Masinde wa Simba, lakini pia yupo Bakari Mwamnyeto wa Young Africans, Novatus Dismas Miroshi wa Godzepe FC, lakini Koptairan Alarakia wa Rochdale Football Club ya England, yupo Charles M'Mombwa wa Florian Football Club ya Malta, yupo Eid Kipagwile wa Dodoma Jiji, Vitalis Mayanga wa Mbeya City, Halid Habib Singida Black Stars, Edwin Balua El Paramniu ya Cyprus, Miano Danilo FK Panevėžys ya Lithuania, lakini yupo Alphonse Mabula ambaye anacheza FC Shamakhi ya Azerbaijan, Abdul Karim Kiswanya Namungo FC, Abdul Malik Zakaria wa Mashujaa FC, Nathaniel Chilambo Azam FC, Saidi Khamis wa Immigration Football Club ya Malaysia, Suleiman Mwalimu Simba Sports Club, Yahya Zaid Azam FC, Offen Chikola Young Africans, Jackson Kasanzu wa Tometa Football Club ya Marekani, lakini yupo Kibu Dennis wa Simba, Israel Patrick Mwenda Young Africans, Kelvin John almaarufu Mbappe wa Aalborg BK ya Denmark, Kelvin Nashon Pamba Jiji, Sabri Kondo BK Hacken ya Sweden, Nixon Kibabage Singida Black Stars, Paul Peter JKT Tanzania pamoja na Abel Josia wa JKT Tanzania Under 20. Ukiangalia hii ndio provisional squad, ambapo baada ya hapa kocha atachagua tena baadhi ya wachezaji ambapo wengine watatemwa. Sasa wale ambao watabakia na timu ndo hao ambao wataenda kuweka kambi pale nchini Misri siku ya tarehe 8 kabla ya kwenda kushiriki michuano ya AFCON. Na baadhi ya wachezaji ambao ni wapya kwenye kikosi hichi ni Abel Josia ambaye anacheza JKT Tanzania Under 20, lakini yupo Jackson Kasanzu wa Tometa Football Club ya South Africa. Huyu ni mchezaji ambaye hatukuwahi kumsikia kabisa, lakini yupo pia Saidi Hamis wa Immigration ya Malaysia. Hii pia ni hatua nzuri sana kwa wachezaji wetu ambao wamepiga hatua na wanaendelea kutuwakilisha vema huko katika nchi za wenzetu.